Ndugu wahariri, kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kufanya mkutano wa aina hii na wahariri hapa nchini, hasa kwa siku za hivi karibuni. Na hususan mimi sijawahi kufanya mkutano kama huu, nadhani wangu wa kwanza kufanya na wahariri. Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG amekuwa na utamaduni wa kukutana na waandishi wa habari mara tu ripoti ya ukaguzi inapowasilishwa bungeni kila mwaka. Mkutano huo huwa ni mkutano wa kufahamisha wananchi kwa muhtasari, in brief, mambo yaliyomo kwenye ripoti za ukaguzi ambazo huwa zimewasilishwa bungeni. Lakini pia kwa nyakati mbalimbali tumekuwa tukitoa mafunzo kwa waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali kwa lengo la kuwajengea uwezo juu ya masuala yanayohusiana na mamlaka na wajibu wa CAG. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana waandishi na wahariri wa vyombo vya habari jinsi ambavyo mmekuwa mkizitumia kalamu zenu kufikisha ripoti za ukaguzi kwa wananchi na wadau wengine. Mimi na wenzangu ofisini tumekuwa tukiona jinsi ambavyo vyombo vyenu vya habari vimekuwa vikiwemo magazeti, televisheni, radio, mitandao ya kijamii na kadhalika, vimekuwa vikiwafahamisha wananchi kwa mapana na marefu juu yaliyomo kwenye ripoti hizo mara baada ya ripoti ya CAG kuwasilishwa bungeni. Kwa kweli ushirikiano wenu umekuwa ni chachu za ripoti za CAG kufahamika kwa wananchi na wadau wengine. Wajibu huu mlioubeba una thamani sana kwetu na tunawashukuru sana kwa hilo. Ndugu wahariri, kama nilivyosema hapo juu, tangu kuteuliwa kwangu kushika nafasi hii sijawahi kukutana na wahariri na vyombo vya habari katika mazungumzo kama haya, japo nimekuwa nikikutana na waandishi wenu katika shughuli mbalimbali. Hivyo basi nimeona leo ni wakati mwafaka niwe na mkutano huu na nyie. Mkutano huu ni muhimu kwangu na ofisi yangu kwa ajili ya kufafanulia masuala mbalimbali yanayohusu Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa ujumla. Mimi CAG kipekee pamoja na shughuli za kikaguzi tunazozifanya hapa nchini. Mahitaji ya kuwepo kwa kikao hiki yametokana na ofisi yangu kutambua umuhimu wa kazi zenu na mchango mkubwa mlionao katika kuimarisha utawala bora hapa nchini, kuchagiza mahitaji ya uwazi na uwajibikaji katika shughuli za serikali na pia katika kuelimisha jamii juu ya masuala ambayo yanatija kwa taifa letu. Hivyo huu ni mkutano wa kawaida, si mkutano wa kawaida, bali mkutano wenye lengo mahususi la kuwajengea uwezo ninyi wahariri wa vyombo vya habari ili kuwa na uelewa mpana zaidi kuhusu mamlaka nilionayo, majukumu niliyopewa kikatiba pamoja na ripoti ninazozitoa. Ndugu zangu wahariri na wageni mlioalikwa, ninyi ni wadau muhimu sana katika mambo ya utawala bora, uwajibikaji na uwazi. Tunafahamu kuwa tuna mihimili mitatu ya dola ambayo ina majukumu yake mahususi kwa kila muhimili na kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na sheria zetu tulizonazo. Lakini kama ambavyo imekuwa ikisemwa na ikifahamika na wengi, vyombo vya habari ni muhimili usio rasmi na unaitwa muhimili wa nne. Sifa ya kufaa kuwa muhimili haikuja hivi hivi, bali ni maoni ya wadau wakizingatia kazi kubwa na nafasi ya kimkakati ambayo mnayo katika jamii. Muhimili huu tofauti na mihimili mingine, wenyewe unacheza kote kote, kama ni checks and balance doctrine na ile doctrine of separation of powers, basi wenyewe unacheki mihimili mingine yote, kwani muhimili wowote ukienda tofauti unavyotakiwa kwenda, vyombo vya habari vitapaza sauti kuonyesha kwamba huko unakokwenda siko. Hivyo muhimu wenu katika utawala bora, uwajibikaji na uwazi hauwezi kupuuzwa hata kidogo. Ndugu wahariri, aidha kwa upande mwingine, taarifa zenu huwa zinatusaidia sana sisi na hata wadau wengine wasimamizi wa uwajibikaji kupata viashiria vya hatari, kwa maana risks, katika maeneo mengi yenye masuala yanayohusu usimamizi wa rasilimali za umma hapa nchini. Ofisini kwetu tuna utaratibu wa kila asubuhi kupitia magazeti yote kuona nini kimeandikwa kuhusu usimamizi wa rasilimali za umma. Kuna watu maalum katika kitengo chetu cha mawasiliano serikalini wenye kazi ya kupitia magazeti, mitandao ya kijamii, kusikiliza radio na TV ili kujua nini kimesemwa na vyombo vya habari, kuchambua habari hizo na kisha kutoa taarifa kwa uongozi. Taarifa hizo huwa tunazitumia kutusaidia kupata maeneo hatarishi katika usimamizi wa rasilimali za umma na hivyo kuandaa mpango kazi wa ukaguzi ukilenga maeneo hayo ambayo vyombo vya habari vimeonyesha. Pamoja na mambo mengine, pia huwa tunazingatia maeneo hatarishi kama yani risk areas yaliyohubiriwa na vyombo vya habari kama sehemu ya msisitizo katika kaguzi zetu. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, kuna wakati huwa tunasoma magazeti na kukuta taarifa nzito nzito zinazohusu usimamizi usioridhisha wa rasilimali za umma. Tukiona hivyo, hatukai kusubiri, bali huanza ukaguzi maalum kwa maana special audit ama ukaguzi wa kiuchunguzi kwa maana forensic audit, ili kujiridhisha na hayo tuliyosoma ama kusikia na kisha kukusanya vielelezo na kuviwasilisha kwenye mamlaka husika kwa hatua zaidi. Kimsingi, taarifa zenu mnazozitoa kwetu, mnazitoa kwenye vyombo vya habari kwetu sisi ni input muhimu sana katika kazi yetu. Nyinyi tunaita ni whistleblowers kwetu, whistleblowers wa jumla kwetu sisi Taarifa tunazifanyia kazi. Hatuwaambii matokeo ni yapi, mtaona tu matokeo kwenye ripoti, lakini vingine tunavipata kutoka kwenu vile ambavyo mmekuwa mmeviandika. Kwa nyinyi ni wadau muhimu sana kwetu. Kutokana na uhusiano huu wa kazi zenu na kazi zetu ambazo nimetoka kuelezea, sasa nitoa wito kwenu kuimarisha uandishi wa kiuchunguzi, kwa maana investigative journalism, ili tusaidiane katika kuhakikisha rasilimali za umma zinatumiwa vizuri na kwa manufaa ya wananchi walio wengi. Nalisema hili la investigative journalism kwa kuwa naona ni magazeti machache ambayo yamejikita kwenye eneo hilo, na kwa kweli haya machache yanafanya kazi nzuri sana na kustahili pongezi nyingi. Asanteni sana. Ndugu wahariri, katika mkutano huu mtapata uelewa katika maeneo mbalimbali yanayohusu Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi na kazi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali kwa maana CAG, ikiwemo uteuzi wake, mamlaka aliyonayo, ukomo wa muda wake, kazi za wajibu uliokasimiwa kikatiba, aina za ukaguzi zinazofanywa na ofisi yetu, aina za hati za ukaguzi zinazotolewa na CAG na mwenendo wa hati za ukaguzi kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Pia.
Mimi naitwa Lilian Timbuka, ni mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi na pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Jukwaa la Wahariri Tanzania TEB. Of course, mikutano kama hii ambayo imeanza kufanywa sasa hivi baina ya wahariri na ofisi ya CAG inatupa sasa ule mwanya wa kuweza kuelewa ni kipi ambacho kinafanyika ndani ya ofisi ya CAG. Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukipokea tu taarifa baada ya yeye kuwasilisha bungeni ripoti yake. Kwa hiyo sasa wengi wetu tunajikuta wakati mwingine tunashinda kudadavua kwa undani kitu gani ambacho CAG amekisema, tumekielewaje? Kuna terminology nyingi ambazo zinakuwa kwenye vile vitabu, utendaji wao wa kazi ukoje? Tumeshuhudia ripoti hizi zikielezea upungufu mkubwa wa miradi ya maendeleo, kwamba unakuta safari amekuja na hiki, safari nyingine kinajirudia kile kile. Sasa nini tatizo? Kwa hiyo sasa leo tulivyokaa naye ametuelezea kwa kina. Kwa hiyo na imani wahariri wenzangu kule ndani wametoka na mambo mengi sana, wamepata na uelewa mkubwa zaidi. Na hii pia inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kwenye madawati yetu ya habari kuweza kujua mhariri unapopokea habari kutoka kwa mwandishi wako anakuletea na unakuwa na ule uelewa. Kama anakuwa ameikosea, basi wewe unaweza ukairekebisha na ukamsaidia huyo mwandishi mwenyewe kwamba aendeje kwenye ile taarifa yake ama habari yake ambayo anakwenda kuiandika kwenye gazeti. Kwa hiyo nadhani ni mikutano ambayo itakuwa na afya, na kama tutaendelea kufanya kazi namna hii tutakwenda sawa. Hatutakuwa na zile kelele kelele, mmepotosha, mmeandika habari ndivyo sivyo, lakini kama tutaendelea kushirikiana hivi tutakwenda pamoja na wananchi watapata habari zile ambazo zimekamilika kwa utimilifu wake.
Zipo taasisi nyingi ambazo tumeandika habari za kiuchunguzi. Wao wakati tunaanza kuandika wanalalamika wakisema, oh, tunaonewa, tunafanyaje, lakini kwa sababu tunakuwa tuna uhakika, tumepata zile document, wakienda CAG kufuatilia, ndizo ripoti ambazo mmeona zimeondoa mawaziri kadhaa katika baraza la mawaziri, lakini imetokana na zile taarifa ambazo tuliziandika. Lakini pia sio kuondoa mawaziri tu katika nafasi zao, taasisi mbalimbali za umma zimefanya marekebisho makubwa sana. Mimi nadhani vyombo vya habari tuongeze nguvu katika eneo hili la habari za uchunguzi.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa bank. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 001 00 na 0756 580 000.